Yes, mambo vipi? Mimi naitwa AJ and Jose. Kazi yangu ni kuhakikisha unapata updates zote mbalimbali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Moja ya story kubwa sana ambayo imekuwa ikitrend katika siku mbili hizi ni story ambayo inamhusu ESMA PLATNUMZ, mdogo wake na Diamond Platnumz ambaye anaolewa na mwanaume ambaye anafahamika kama Msizwa. Kule Instagram ni Msizwa 23 ndo akaunti yake ya Instagram inasomeka hivyo. Sasa imefanyika maulidi ya shughuli yao ya kuweza kumwaga Esma katika familia yao siku ya tarehe 31, lakini unaambiwa Agasti 1 ndiyo siku ambayo ndoa yao rasmi itafanyika pale Lugalo Golf Club. Sasa kupitia akaunti ya Instagram ya msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz Simba alipost picha au cover ya inayomuonesha ESMA PLATNUMZ akiwa na mume wake huyo Msizwa. Umeona bwana, ambao ni bango ambalo linaonyesha kwamba shughuli hiyo itafanyika siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 pale Lugalo Golf Club. Sasa kwenye caption akasindikiza na caption ambayo inasomeka kwamba Lugalo Golf Club kesho saa 9 mchana tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, hashtag EM wedding, hashtag at ESMA PLATNUMZ at Msizwa 23. Sasa katika hali ya kushangaza kwenye comment section bwana, kuna shabiki akawa amecomment hivi: ndoa ache na udangaji cause ndoa njema yataka utulivu na uaminifu. Ushankupee wote awaachie dadadu wenzake ambao bado hawakupata hiyo bahati. Yes, hivyo tu ni mnamtakia Esma unyumba mwema. Umeona huyo shabiki anaitwa Jamsai_Boyka 255 ndo kama comment hivyo. Sasa katika hali ya kushangaza bwana Diamond Platnumz amekwenda kujibu hiyo comment. Utakumbuka kwamba Diamond Platnumz ni mmoja wa watu ambao huwaga labda wanapokea comment nyingi sana kwenye posti zao, lakini huwa ni wazito sana kwenye kujibu na huwa ni wanapotezea tu. Kama ni matusi tunafahamu watu wametukana sana, lakini comment hii ya huyu shabiki ya Jamsai, Diamond Platnumz ameshindwa kuikalia kima, ameshindwa kujizuia, ameshindwa kuvumilia, akajibu akasema, dada yangu hajawahi kuwa mdangaji. Akawa ametukana pale, wewe hana shida ya hela, magari wala pakukaa, halafu kwake kuolewa sio bahati, ni hiari tu. Maana nishachana, anasema kwamba nishachana barua na posa za machoko kama nyinyi kama mia. Bwana, nadhani umeweza kuelewa vizuri comment ya Diamond Platnumz ambaye ameweza kumjibu Jamsai, ni kwamba hajapendezwa na ile comment yake, hivyo ameamua kujibu live, na imekuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kujibu baadhi ya comment, lakini safari hii akaona bwana asinyamaze, akaamua kujibu. Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Je, ni jazba au ni nini ambacho Diamond Platnumz ameweza kutumia? Na replies zimekuwa ni nyingi sana pale kwenye comment yake, watu wengine wakisema punguza jazba, wengine okaka anamtetea mdogo wa kike anauma na vitu kama hizo. Mimi naitwa AJ and Jose, ndio kwa karibu na sisi kwa kusubscribe tu katika YouTube channel yetu ambayo ni.